Lucy Mtimbe, na hii ni parokia ya Watakatifu Petro na Paulo hapa Kiponda, Kilimanjaro. Wao katika likizo hii waliamua kuwakusanya watoto wa hapa parokiani kwao na kuwapa mafundisho mbalimbali. Lengo ni kuwafanya wao wawe kanisa zuri la baadaye, lakini pia kujenga jamii iliyokuwa na hofu ya Mungu. Ungana nami Sister Grace Hashimu ujionee nini watoto hawa wanafanya na nini wanajifunza. Karibu.
Kwa majina naitwa Respicious Deogratias Temu wa parokia ya Mtakatifu Petro na Paulo. Katika hii likizo ya holiday camp tumejifunza mbalimbali mambo mbalimbali. Moja ya jambo nililojifunza ni kumshukuru Mungu kwa kila kitu ninachokitenda. Jambo lingine ni kusali, na tumejifunza pia michezo mbalimbali. Tofauti na hayo, tumejifunza pia kushirikiana na wenzetu katika kufanya mambo mbalimbali. Michezo tuliyofanya ni pamoja na kukimbia, pia tumejifunza kusali.
Tumezungumza swala la kuwa wazalendo, kuipenda Tanzania yetu, ndio hivyo. Na kingine eh? Kwa umeona tumejifunza mfano mbaya kutoka kwa wenzetu wanaokaa Janjawidi kule. Maeneo yale sio mazuri ya kutembelea, makundi yale sio mazuri kuambatana nayo. Kwa hiyo kama watoto tunaipenda Tanzania yetu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Kristo, yale sio makundi rafiki ya kushirikiana nao. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Tuyaepe. Na sio Janjawidi, hata mitaa mingi, kuna baadhi ya mitaa mingine kuna wahuni.
Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Anisia Ngai, shirika la Maria Msaada wa Kristo, na jina lingine tunaitwa Salesians of Don Bosco au Daughters of Mary Help of Christians. Katika karama yetu moja, kwa sababu tunahusika na vijana, elimu kwa vijana na evangelization to the people, especially the young people. Kuna wakati ambako tunafikia watoto na vijana ambao tunakuwa na oratory, na hii oratory tunaifanya wakati ambako watoto wako nyumbani, wakati ambapo hawaendi shuleni, ndipo tunakuwa kwa pamoja ili wacheze kwa pamoja, wafurahie kwa pamoja, kama wanachanganyika na watoto wale wengine, kwa sababu pale ndipo wanaanza kujijenga. Wanaanza kujijenga wakati ambapo wana mix na watoto wale wengine rika tofauti. Kama wakati huu tumekuwa na holiday camp ambayo tulikuwa tumeipanga kwa wiki 2, ambao kila siku hawa watoto wanakuja hapa kwenye uwanja huu wa kanisa, tunakuwa na maombi. Kwanza tunaanza na maombi, alafu tunakuwa na michezo, tunakuwa na seminars, tunakuwa na, kwa sababu seminar ni kwa kuwaelimisha au kuwaform, ili kwa sababu ya malezi hapa na pale waweze kufanya nini? Kupata malezi ambayo itaweza kuwasaidia katika maisha yao. Tena tunakuwa na hii michezo ambayo inawasaidia kukua kiakili. We try to form them through games. Na hizi different games tena inawasaidia kuwa, yani, ku create relationship among themselves. Na pale ndipo hata mtoto anaweza kujua nini talent yake. Wakati ambapo anapewa pengine ni kamba anaruka, au pengine amepewa, pengine wanakuwa na tunasema Hide and seek, anatafuta, anakuwa very creative, imewekwa wapi, inafanyiwa ni pale, inamsaidia mtoto kuwa nini, creative, na tena kujua talenti yake. Na kutoka hapo tena ina relax mind yake wakati ametoka kusoma hapa, mind yake ina relax. Akirudi nyumbani kesho, akianza akiamka mapema kusoma, inaingia vizuri sana. Kwa anaanza kuelewa because pale akili yake imejengwa na imetulia kulingana na mazoezi ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo wazazi, nashukuru kwa kutuma watoto wenu kufika hapa kwenye kambi hii ambayo tuko nayo, na tena kuwasaidia wakati ambapo wanakuja. Kama wakati huu tulikuwa tunasoma juu ya Mama Maria, unaona wanaleta picha za Mama Maria pale, wanajua kumbe tuko na mama, kumbe tuko na mama ambaye alizaa Mwokozi ambaye alituokoa katika maisha yetu, alikufa msalabani kwa ajili yetu. Unaona, na pale katika kembu yetu tuko na theme ambayo tunasema ya kwamba where do you live? Mwalimu unaishi wapi? Pale sasa mtoto naye anakuja kujua kumbe kuko na nani? Yesu ambaye anataka kumfikia huyo Yesu. Tuko na siku ambao waliangalia video ya Mtakatifu Marcelino, walifurahi sana kumuona Marcelino akiongea na Yesu. Unaona, na wanatamani kila wakati, wanatamani hata wao waweze kufanya nini? Kuongea na Yesu. Hey, kwa hiyo wakati wanakuja kanisani wananiambia, "Sister, tunataka kuongea na Yesu. Sister, tunataka kumuona Yesu." Naambia Yesu yupo pale na yupo katika ndani yetu kwa kila mtoto. Naona na wanakuwa na furaha. Hata mmoja akaniambia, "Sister, mimi sitaenda shule, siendi shule." Nikamuuliza, kwa nini hutaki kwenda? Nataka kuja kanisani, nataka kwenda kanisani kama vile niliona Mtakatifu Marcelino akienda kufanya nini? Kumlisha Yesu na kwenda tena kanisani na kusali. It's so good. Watoto wamesoma mambo mengi na wanaendelea kusoma mambo mengi.